Karibu katika chaneli hii ambao utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga.
Mojawapo ya swali ambao nimekuwa nikiuliza na kina mama wajawazito na kina dada wajawazito ni swali kuhusiana na maumivu ya matiti katika kipindi chao cha ujauzito, au tunasema maumivu ya maziwa yao katika kipindi cha ujauzito.
Kabla sijaendelea na somo, kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea chaneli yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku.
Hali hii huwapata asilimia 17 ya wajawazito katika kipindi chao cha ujauzito. Inaweza ikaanza wiki 2 mara baada ya mimba kutungwa, lakini pia ikaendelea kwenye miezi mitatu ya mwanzo au ikaendelea miezi mitatu ya katikati na mpaka miezi mitatu ya mwisho katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo kama mnavyoona kwamba sio wanawake wote wanaweza kupata dalili hii katika kipindi chao cha ujauzito, dalili ya kupata maumivu ya matiti yao katika kipindi cha ujauzito. Hali hii huwa inaanza miezi mitatu ya mwanzo katika kipindi cha ujauzito, wiki 2 mara baada ya mimba kutungwa. Kuna baadhi ya wajawazito wao wanakuwa bado hajajigundua kwamba yeye ni mjamzito, au wakati mwingine kwa wale ambao huwa inatokea kwenye kipindi chao kabla ya hedhi, yani unakuta siku kadhaa kabla ya hedhi anapata hali hii ya kupata maumivu. Dalili hii huwa na dalili mbalimbali ambazo mjamzito anaweza kuzipata kwenye maziwa yake au kwenye matiti yake. Dalili ya kwanza kabisa huwa kama kuna maumivu kama visindano vinachoma choma kwenye matiti yake, na hali hii huwa inaleta discomfortability kwa baadhi ya kina mama wajawazito au kina dada wajawazito. Lakini pia mjamzito anaweza akapata maumivu kwenye matiti mara baada ya kujishika. Anapojishika kwenye matiti au kwenye chuchu zake ndo anapata maumivu zaidi ukilinganisha na mtu ambaye hajishiki kwenye matiti. Lakini pia matiti au maziwa au zile chuchu huwa inaongezeka sensitivity katika kipindi chake cha ujauzito ukilinganisha na mtu ambaye si mjamzito, au kwa wale ambao huwa wanapata siku chache kabla ya hedhi. Hali hii huwa wanapata sensitivity, kuna hali fulani ya sensitivity inaongezeka kwenye matiti yao. Lakini pia wakati mwingine mjamzito anaweza kupata maumivu kama vidonda hivi kwenye matiti, inaweza kawa kwenye chuchu, lakini pia inaweza kawa kuelekea kwenda kwenye kwapa, anapata maumivu haya. Sasa maumivu haya huwa yanaweza katokea ziwa moja au titi moja au matiti yote mawili. Na hali hii huwa inatokea mwanzoni kabisa kwenye miezi mitatu ya ujauzito, na wakati mwingine inaweza kupungua kwenye miezi mitatu ya katikati ya ujauzito na ikaja kuongezeka kwenye miezi mitatu ya mwisho katika kipindi cha ujauzito, kipindi ambacho maziwa yanajiandaa kwa ajili ya kutengeneza maziwa kwa mtoto ambaye anakuja kuzaliwa. Hasa visababishi ni nini? Maana yake wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba kisababishi ni nini na solution yake ni nini, au kupunguza maumivu hayo nataka kufanya nini? Kisababishi kikubwa kabisa ni ongezeko la homoni ya estrogen lakini pia na progesterone. Na ongezeko la homoni hizi mbili ndio ambao huwa inapelekea maumivu kwa baadhi ya kina dada ambao si wajawazito au kina mama ambao si wajawazito wanapokaribia kupata hedhi yao. Ni kutokana na ongezeko la homoni ya estrogen lakini pia na homoni ya progesterone. Homoni ya estrogen yenyewe huwa inapelekea proliferation au ongezeko la mishipa ya damu kwenye maziwa au kwenye matiti. Na ongezeko la mishipa ya damu lakini pia na damu katika maziwa au katika matiti huwa inaongezeka ili kuweza kuandaa matiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanatengeneza maziwa katika kipindi ambacho mama anakaribia kujifungua. Kwa hiyo zile tezi ambazo zinahusika na kutengeneza maziwa pia huwa zinaongezeka, zina proliferate, zinazaliana, lakini pia zinakuwa na vile vimrija vinaongezeka, lakini pia na mishipa ya damu inaongezeka na pia na damu inaongezeka. Hali hii huweza kupelekea kuongezeka kwa maumivu, lakini pia na sensitivity kwenye matiti. Kwa hiyo mjamzito anapokuwa anajishika anaweza kapata maumivu ukilinganisha na mtu ambaye si mjamzito. Ongezeko la homoni kubwa huwa linaongezeka kwenye miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, lakini pia miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwisho, sababishi kubwa inakuwa ni ongezeko la homoni ya prolactin, lakini pia na homoni ya oxytocin. Hizi homoni zenyewe huwa zinaandaa au zinaanza kutengeneza maziwa. Ndio maana unakuta mama mjamzito anapofikisha miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito anaanza kutengeneza baadhi ya maziwa, au tunasema kwamba kuna maji maji yanaanza kutoka, ambayo yale maziwa ya kwanza kabisa ambayo huwa yanaanza kutoka miezi mitatu ya mwishoni ya kipindi cha ujauzito huwa tunaita colostrum. Colostrum yenyewe inakuwa na vitamini za kutosha, lakini pia ina antibodies za kutosha, na maziwa haya huwa yana rangi ya njano, lakini pia ni mazito sana. Ni maziwa muhimu sana kwa mtoto ambaye anazaliwa, kwa sababu yenyewe ana content nyingi za antibodies, lakini pia na vitamini za kutosha na madini ya kutosha kwa ajili ya mtoto huyu ambaye anakuwa anazaliwa. Kwa hiyo kutokana na ongezeko la homoni ya prolactin kwenye miezi mitatu ya katikati, lakini sana sana miezi mitatu ya mwisho, na oxytocin, lakini pia ikiwemo na homoni ya progesterone, ndio ambayo hupelekea unapata kama visindano vinachoma choma na maumivu kwa sababu ya ongezeko la hizi homoni ambazo zinapelekea utengenezwaji na maziwa kuanza kujiandaa kuweza kutengenezwa kwa ajili ya mtoto ambaye anakuja. Lakini pia uvaaji, sababu ya tatu inaweza kupelekea maumivu haya au changamoto ya maziwa au matiti katika kipindi cha ujauzito ni uvaaji wa blazia ambayo si nzuri, ambazo hazisapoti maziwa vizuri katika kipindi cha ujauzito. Unakuta mtu alikuwa kuna blazia anazitumia kipindi ambacho hakuwa mjamzito, lakini anaendelea kuzitumia blazia hizi mpaka anapokuwa mjamzito. Hali hii huwa inapelekea changamoto na inapelekea discomfortability. Sasa solution yake ni nini au kitu gani uweze kufanya ili kuweza kupunguza maumivu haya katika kipindi chako cha ujauzito? Cha kwanza kabisa nitakuwa kuvaa blazia ambazo nzuri zenye mkanda mkubwa, lakini pia zinaweza kushikiza maziwa vizuri na kuyasapoti. Sio kwamba unavaa blazia ambayo unaweza kukuta katika kipindi kabla ambapo hujakuwa mjamzito ulikuwa unavaa blazia ambazo zilikuwa hazishiki vizuri maziwa au zilikuwa zinashika vizuri maziwa na maziwa yalikuwa madogo. Lakini kutokana na ongezeko la maziwa kuwa makubwa katika kipindi cha ujauzito, unakuta ile blazia haitoshi au inaachia baadhi ya sehemu ya maziwa inatoka nje. Ile inaweza ikapelekea discomfortability na ikashika maziwa vibaya na mwisho siku ukapata maumivu katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo unatakiwa kutafuta blazia ambazo zimetengenezwa na material ya katani au cotton tunasema, ambazo zitakushika vizuri katika kipindi chako cha ujauzito. Na kama maziwa yameanza kutoka, nitakuwa upate tunaita zile nursing bra au blazia ambazo akina mama ambao wanatakiwa wananyonyesha, ambazo zinaweza kushika maziwa yako vizuri. Lakini pia wakati wa kulala nitakuwa upate blazia ambazo zimetengenezwa na cotton ambazo ni nzuri, ambazo zinaweza kusupport maziwa yako vizuri, hususan kina mama ambao, kwa kina mama ambao wao wana maziwa au matiti makubwa, wanatakiwa kupata blazia ambazo zina cover ile sehemu ya maziwa yote na zinabana vizuri maziwa yao bila kuachia, lakini pia na zinaweka ile chuchu vizuri bila kuikandamiza vibaya. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya, unaweza ukaepuka kujishikashika maziwa. Tunaamini kwamba maziwa yanapokuwa yanauma mtu anakuwa anapenda kujishika au kujikamua. Huwa sio jambo zuri, na kuna baadhi wamekuwa wakiniuliza kwamba unakuta anajikamua na kuna maji maji yanatoka, afu anaanza kujiuliza kwamba hii ni nini. Hautakiwi ujikamue katika kipindi chako cha ujauzito unapohisi maziwa au matiti yako yanauma. Kwa hiyo hakikisha kwamba usikamate wala kukamua kamua. Hali ile huwa inapelekea maumivu zaidi na inaweza ikapelekea hali ya inflammation na ikaleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukatumia maji ya barafu, maji ya baridi sana kwa kanda kanda kidogo kama unapata maumivu ambayo kama maumivu ya kidonda. Na jambo la mwisho unaweza kumuona daktari kwa wale ambao wanapata maumivu ambayo yanapelekea mpaka mwisho wa siku wanashindwa kufanya kazi zao za kawaida, anataka kumuona daktari. Au unaweza kumuona daktari pale unapoona kwamba kuna uvimbe au ile kama ile chuchu imeanza kujikunja kwenda ndani, tunaita dimpling. Kwa hiyo kama ile chuchu unakuta imekaa kwenda ndani, au kama unahisi kwamba kuna uvimbe kwenye maziwa yako, unatakiwa kumuona daktari. Au kama unahisi kwamba kuna maumivu makali ambayo hayawezi kuvumilika, unatakiwa kumuona daktari. Inaweza kaashiria kwamba kuna hali nyingine ambazo zinaendelea, inawezekana saratani au changamoto nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha yale maziwa ambayo yanamwagika hususan katika miezi mitatu ya mwisho katika kipindi chako cha ujauzito yasimwagike, na wala hautakiwi kujikamua au kujishikashika, kwa sababu maziwa yale ni ya muhimu sana kwa mtoto ambaye anakuja kuzaliwa. Maziwa haya mara nyingi huwa yanakuwa ya njano, lakini pia ni mazito sana. Ni maziwa muhimu sana kwa mtoto na ni maziwa ya kwanza ambayo huwa na madini mengi, vitamini za kutosha, lakini pia huwa na antibodies ambazo huwa zinaweza zikamkinga mtoto. Kwa hiyo unapoona kwamba maziwa haya yanamwagika, unatakiwa kuvaa blazia ambazo zitasapoti vizuri maziwa yako ili maziwa haya yasiendelee kumwagika, kwa sababu yakiendelea kumwagika mtoto atayakosa na mwisho wa siku atakosa yale maziwa ambayo ya muhimu sana. Tunasema kwamba ni maziwa ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana kwa mtoto ambaye anakuja kuzaliwa. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu na kuendelea kujifunza nami. Lakini pia unaweza ukanifuatia Instagram kwa jina la Dr. Mwanyika, unaandika dr.Mwanyika.